Kwanza leo nimefurahi sana kwa kweli, nimeona mambo makubwa na ya kufurahisha, yamenikumbusha mbali na sikutegemea kama shule yetu ina vipaji vikubwa vya namna hii. Mwalimu mkuu na timu yako hongereni sana. Wazazi pia hongereni sana kwa kulea watoto hawa. Ndugu zangu, kwanza nimesikiliza risala ya mwalimu mkuu na risala ya wanafunzi mlioyaomba kwenye upande wa vyumba vya sakafu kwa maana ya simenti na ukarabati kama mlivyosema. Wiki ijayo tutatuma wataalamu kuja kufanya tathmini ya kitu kinachotakiwa kina gharama gani ili tukamilishe kwa haraka. Temeke oye! Vijana wameonyesha vipaji hapa, na lazima niwaambie kwenye vipaji vijana. Nimemwona kijana yule mmoja, binti anacheza na nyoka. Sanaa ni utajiri, vijana wenzangu, sanaa ni utajiri. Mnanielewa sio? Vijana oye! Sisi wote hapa tunasoma, tunakaa meza kuu, tunaweza tukawa na mapesa na tunafanya kazi maeneo mbalimbali, lakini maisha yetu hayaendi bila kupata burudani, si ndio? Sasa tusipokuwa na watu wa sanaa, nani atatuburudisha? Basi baada ya kuyasema haya, na kwa kuwa nimeahidi kushirikiana na nyinyi bega kwa bega katika kona zote, mimi nitakuwa mwenyeji hapa, nitawatembelea sana kuhakikisha mambo mengi tunayaweka vizuri.
Naitwa Christopher Kabalika, ni diwani wa kata ya Sandali. Leo tupo Temeke High School kwenye mahafali ya sita ambayo yameadhimishwa leo tarehe 16 Machi 2023. Mahafali ya leo imekuwa nzuri, imefana kwa sababu tumetangulia kwanza kuona ni nini vijana wetu wanafanya wakiwa darasani, waliweza kuonyesha kwa vitendo. Tumeona ufugaji wa kuku, tumeona ufugaji wa panya, lakini huko sanaa mbalimbali ambazo zimeonyeshwa. Lakini kipekee sana, labda nichukue fursa hii kuipongeza management ya shule hii. Mkuu wa shule Madam Ingia Mtenga amekuwa akifanya vizuri sana kusimamia shule hii. Kitaaluma shule hii iko vizuri sana. Ukija kwenye manispaa Temeke ni utambulisho mmoja mkubwa ambao kwangu mimi ni fahari kwa sababu inaitambulisha kata ya Sandali. Kata ya Sandali imebeba shule ya sekondari ya Temeke ambayo ndio kioo cha Temeke yetu kielimu. Kwa hiyo nitoe rai kwa wadau mbalimbali kuendelea kuwekeza na kusapoti shule hii ili iwe nzuri na niendelee kufanya vizuri.